Mchungaji mpenzi, mchungaji, twende.
Mchungaji mpenzi, ukuita uje katika zizi lake panapo salama, haki na wanawake, waume vijana. Yesu aliye kweli huwaita kwake, huita kwa moyo wa huruma, uliyepotea uje kwangu, hivi kukungoja anadumu. Bwana Yesu mchunga, akatoa maisha kwa ajili yetu, ataka wapotevu waje kwake sasa, tusijihatarishe, kwake tusalama. Sikia wito wake mchungaji wetu, huita kwa moyo wa huruma, uliyepotea uje kwangu, hivi kukungoja anadumu. Bwana Yesu mchunga, tusikawie tena adui shetani, kama mbwa wa mwitu atatuharibu. Tunaitwa na Yesu mkombozi wetu, tuingie zizini panapo nafasi. Huita kwa moyo wa huruma, uliyepotea uje kwangu, hivi kukungoja anadumu. Bwana Yesu mchunga.
1 2. Sawa. Iko wapi hiyo mic ingine?
Dai.
Oh, sawa. Asante. Basi wangapi pamoja nami wangependa ya kwamba tukaribishe mwalimu wa Bible study? Wangapi pamoja nami? Amina. Kuna jambo ningependa kuwaomba kabla hatujamkaribisha mwalimu. Kwanza kabisa ningefungua roho ya unabii lakini sitaisoma. Lakini ni kwamba tunafahamu sisi fika ya kwamba mahali palipo na uwepo wa Mungu panapaswa kuwa na utulivu. Hivyo basi angalia simu yako vizuri, angalia simu yako isipige kelele, maana kutakuwa na disruptions. Kile kitu utafanya ni kwamba kama hauwezi zima, Weka silent. Kama kuweka silent hautakuwa na amani, weka vibration, lakini usiweke sauti. Maana ukiweka sauti, mwalimu atakapokuwa anafundisha na hiyo sauti isikike, itaondoa kule kusikiliza kwa wengine, concentration itashift. Na ndiyo tuzuie tusiingie katika huo mtego. Naomba simu zetu zikaweze kuwa vibration silent, ama vyema kabisa unaweza zima ikiwezekana. Basi wacha tuweze kuomba, alafu tumkaribishe mwalimu. Tunaomba. Baba na Mungu wetu tupendaye, mfalme uishie milele, jina lako litukuzwe. Tazama mfalme, tumeketi tumetulia, tunaomba kwamba ukaweze kutulisha kwa kutumia mtumishi wako, Roho wako akinena kupitia kinywa chake. Tuvie Roho wako Mtakatifu tukaweze kuelewa na kweli zako. Saidia kila mmoja mfalme, sisi sote, shetani asiweze kuingilia kati na kuleta usingizi, ili kwamba ujumbe uliokusudia tukaweze kuufahamu tusiweze kuufahamu. Tunaomba utusaidie. Mwalimu tunamkabidhi mikononi mwako, ongozana pamoja naye mfalme hadi tamati, na ni katika jina safi la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amina.
Amina. Karibu mwalimu.
Tunyenyekee tupate kuomba. Tunaomba. Tunakushukuru Baba wetu unaye kutupenda na kutujali. Asante kwa nafasi hii tuliyoipata siku ya leo. Tunajua kwamba hatutapata tena siku nyingine kama hii. Bwana, jina lako litukuzwe. Tunapoingia katika kutafuta ukweli wako, tuomba malaika wako watakatifu wakatuongoze na kututia katika kweli yote, ili jina lako likaendelee kutukuzwa. Nitumie kama chombo, nifiche nyuma ya msalaba, nisionekana mimi, bali wewe Kristo uweze kutukuzwa kupitia kwa jina lako takatifu tumeomba na hata kuamini. Amen. Nachukua fursa hii kuwasalimia habari ya asubuhi.
Njema.
Ni asubuhi kweli? Oh, bado asubuhi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina, kwa wale ambao wameingia leo hii, naitwa Mtumishi Collins Ngao wa Malika. Nashiriki katika kanisa la Kitengela. Vile nilivyokuwa nishajitanguliza, ni mume wa mke mmoja pamoja na watoto wawili. Na walinipa salamu ya kwamba niweze kuwaletea. Wangapi wanazipokea? Na pia niko na dada anaitwa Margaret, pia amesema kwamba niweze kuwasalimia. Wangapi wamezipokea? Amen. Jana tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na wokovu ama salvation. Ni hatua gani mtenda dhambi anapiga kwa ajili ya kufikiria wokovu? Na tukaangalia kwamba kuna hatua tatu ya wokovu wetu. Kuna wokovu ambao ulikuwa zamani, kuna wokovu ambao unaendelea, na kuna wokovu ambao tunautarajia, yani future. Naomba unisomee kitabu ni cha Wakorintho wa pili, Wakorintho wa pili 1 mstari wake ni wa 10. 2 Corinthians chapter 1 and verse number 10.
Inasema hivi: alivyotuokoa sisi katika mauti kuu namna ile, tena atatuokoa, ambaye tumemtumaini kwamba atazidi kutuokoa.
Ndio. Naam. So tunaambia kwamba aliyetuokoa. Alafu tena
Anatuokoa,
atatuokoa. And then maliza.
Inasema hivi, acha nirudie tena, inasema aliyetuokoa sisi katika mauti kuu namna ile, tena atatuokoa, ambaye tumemtumainia kwamba atazidi kutuokoa.
So ukiona hatua ya wokovu wetu uko katika hatua ngapi?
Tatu.
Tatu. 1, 2, Tatu. Sanctuary ilikuwa na hatua ngapi? Tatu. The outer court, the holy place, The most holy Tuko na ujumbe ngapi?
and most holy place. place. Tatu.
Tatu. Ujumbe wa malaika wa pili na Wa tatu.
wa kwanza, wa tatu.
Kwa hivyo Mungu wakati wote anafanya mambo yake katika hatua ngapi?
Tatu.
Hatua tatu. Kwa hivyo kuhusiana na wokovu wetu tunaona ya kwamba kuna hatua ngapi? Kuna hatua tatu.
Tatu.
Kwa hivyo unaweza ukapita hatua ya kwanza lakini ukaanguka hatua ya ngapi?
Ya pili.
Ama unaweza kupita hatua ya kwanza lakini ukaanguka nini? Hatua ya mwisho. Kwa hivyo inamaanisha hatua ya pili inategemea hatua
ya kwanza.
Ya kwanza, na hatua ya tatu ya wokovu wetu inategemea hatua ya kwanza na hatua ngapi? Ya pili. Kwa hivyo ukikosea wokovu wako katika hatua ya kwanza na ya pili, ujue ya kwamba katika hatua ya tatu hautaweza kufanya nini? Kuokolewa. So hatua ya kwanza ya wokovu wetu ni gani? Ndio tulizungumzia jana, inaitwa
Justification by
Tukajua ya kwamba justification is only by faith.
By faith.
By faith. You just need to believe. Unasikia sauti na unatii na unaamini. Kwa hivyo unakuwa umepata justified. Na tuliona kwamba yes.
Mtumishi kidogo.
Yeah.
Hivyo vile nimeandika hatua ya pili ndio ya tatu.
Iko tu sawa, iko sawa. Iko sawa. Lakini si tutaelewa hii ni ya tatu, si ndio? Si hii ni past, present and then Future.
future.
So nitaileta hapo. Mtu anaweza kunisaidia tissue paper kama amebeba. Mnaogopa kuleta ama hamuna? Haya, asante. So hatua ya kwanza ni justification by faith, na tuliona ya kwamba it is through the cleansing blood of the Son of who?
God.
Of God. Kwa hivyo damu ya Yesu ndiye inaye kutusafisha hapa na kututakasa, na kwa hivyo tunakuwa tumeokolewa katika Tumeokolewa katika mauti gani?
mauti.
Ephesians 2 and verse number 1. Ephesians 2 verse number 1.
Inasema 2:1.
ndio Aha.
Inasema hivi, Ninyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa ya dhambi zenu.
Naam. Sasa sisi tulikuwa wafu kwa sababu ya makosa ya dhambi Twende.
zetu. Ambazo mlizitenda zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu.
Kwa hivyo katika hatua ya kwanza ya wokovu Yesu anadili na dhambi ambazo tayari tushatenda Na zile ambazo tulizaliwa tukiwa ndani.
Tushatenda.
Kwa hivyo Yesu anatufunika na anatusamee na anatuosha dhambi zilizofanya nini? Zilizopita. Nipatie Romans chapter 5 verse number 8. Romans chapter 5 verse number 8.
Inasema, Inasema, bali Mungu anaonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi.
Naam. Ndiyo.
Kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu.
Ndiyo.
Tulipokuwa tungali wenye dhambi.
That Christ died for us while we were yet sinners. We were yet sinners. Kwa hivyo Kristo hataki ujitakase ndio uje. Unakuja vile ulivyo, alafu Kristo anafanya nini?
Anakutakasa.
Anakutakasa. Usingoje useme, oh, wacha mimi ni kule raha yangu nimalizane kwanza, nikishakuwa mtu mzuri ndio nitaenda kwa Yesu ama ndio nitaenda kanisa, ndio nitaenda kanisani. Hati wacha tu nikaekae nikisikia Sunday leo inatangazwa ndio nitaanza kuwa mtu mzuri. Hapana. Kristo anasema alikuokoa wewe tayari wakati ulikuwa bado uko katika nini? Katika dhambi. Kwa hivyo huwezi kujitengeneza wewe mwenyewe ndio ukaja kwa Kristo. Ni Kristo anakutengeneza alafu unafanya nini? Unakuja. So that is present. Present. Kwa hivyo hiyo inaitwa justification na tuliona ni damu ya Yesu Kristo. Hatua ya pili ambayo hatui kuiguzia na labda tutaweza kuiguzia inaitwa
sanctification.
Na hatua ya tatu inaitwaje?
Glory. How many sanctification ziko pale? Kuoshwa mara ngapi kuko pale? Unapoangalia katika hii hatua za wokovu, mtu anaoshwa mara ngapi? Sanctification is to purify or to wash or to cleanse.
Yeah.
So kuna kuoshwa mara ngapi hapa katika hizi hatua tatu za wokovu? Tunaona hatua ya kwanza, si hapo unaoshwa. Unaoshwa na damu ya Yesu Kristo, si ndio? Alafu hapa tunaona pia it is sanctification, pia ni kuoshwa ama kutaka. Kwa hiyo kuna mbili, kutakaswa. Na unapokumbuka Yesu alipokuja duniani, alipoingia katika hekalu, alitakasa hekalu mara ngapi? The earthly sanctuary ilitakaswa mara ngapi? Haya, wacha tuangalie katika kitabu cha 7 BC. Kitabu ni 7 BC. 7 BC. 7 BC, wacha niangalie ile verse. 985 paragraph 5. 7 BC 985 paragraph 5. Cleansing manake kuna wakati Yesu aliingia kwa hekalu akapata ile hekalu limejaa nani? Ilikuwa limejaa nani? Wakati Yesu aliingia kwa hekalu alipata limejaa nani? Ilikuwa imejaa?
Wezi na wanyang'anyi.
Eh? I need your cooperation. Ilikuwa limejaa nani? Ama kama tujui. Ilikuwa imejaa nani? Ha? Eh? Yesu alipoingia katika hekalu na kiboko ilikuwa imejaa nani? Na walikuwa wafanyabiashara, wanyang'anyi pamoja na wawezi. Ubarikiwe. Kwa hivyo hawa wanyang'anyi ilibidi Yesu aingie ndani ya hiyo hekalu akitumia kiboko aka cleanse the sanctuary ili wezi waondoke kutoka katika hekalu la nani? La Mungu. Na pia alipokuwa anamalizia kazi yake tena alirudia that act, akawafukuza wakatoka katika hekalu la nani? La Mungu. Kwa hivyo we have two temple cleansing. Na kwa sababu we are the temple of God, even us we must undergo how many types of cleansing? Two types of cleansing. Na tunaona the first cleansing and the second cleansing. Umefika?
Ndio.
Soma.
Inasema hivi.
Ndio.
When Jesus began his public ministry, he cleansed the temple from the sacrilegious profanation.
Sacrilegious profanation, ndio.
Among the last act of his ministry
Among the last act of his ministry
was the second cleansing of the temple.
Was the second cleansing of the temple.
Temple.
So two types of cleansing. Now we know that Christ had a temple, a physical temple. And then Christ had you, sis, ama mimi. I am the temple of who?
God.
Of God. So mimi binafsi, I am the temple of God. So me as a human being, I am the temple of God.
God.
And the congregation at large, kanisa lote, mkusanyiko, vile tumekusanyika hivi, tunakuwa bado sisi ni hekalu la nani? La Mungu.
La Mungu.
So it is the church. This was a physical temple. So tunaona ilikuwa cleansed how many times? Two times.
Two.
And then sisi wanadamu ama waumini ambao tumemkubali Yesu, tumeona kwamba tunakuwa na first cleansing and second cleansing.
Cleansing.
We have also two. And then the church manake inaanzia wakati Yesu amepaa na mitume wamechukua kanisa. Kwa hivyo at the end tutakapomaliza katika church dispensation tutakuta kwamba we have how many types of cleansing? Two types of cleansing.
2
The first type of cleansing hapa katika church ziko mbili. The first one is Revelation chapter 14 and verse number 8. The second cleansing is Revelation
chapter 8.
18 and verse number 1 to 3. So kama kanisa la Mungu duniani lazima liundergo how many types of cleansing? Two.
2.
1, 2. Tokeni kwake enyi watu wangu, ili mjitenge, ili muweze kuwa safi.
Watu wangu.
Kwa hivyo tumeona sanctification, justification and sanctification. Hizo ni the two types of cleansing. So inamaanisha after being justified, you need also to be sanctified. Sasa watu wengi wanakwama, their salvation inakwama at justification na anatulia. Na ndio maana makanisa mengi ya Jumapili ama Sunday yamekwama their salvation on justification alone, lakini hawaingii deeper into sanctification. So tumeona justification, hatuhitaji kufanya neno lolote. Yesu ndiye amefanya nini? Ametuokoa. Lakini sasa tunapoingia katika hatua ya pili ambayo ni sanctification, tuko na jambo la kufanya. Tuko na jambo la kufanya. Nisomee Philippians chapter 2 and verse number 12. Philippians chapter 2 and verse number 12. Philippians.
Filipi 2:12. Biblia inasema basi wapendwa wangu, kama vile mlivyotii siku zote, si wakati mimi nilipokuwapo tu, bali sasa zaidi sana mimi nisipokuwapo, utimizeni wokovu wenu wenyewe
Ndio. Ndio. So tunaambiwa kwamba utimizeni wokovu wenu wenyewe.
wenyewe kwa kuogopa na kutetemeka.
Maliza. Ndio, kwa kuogopa na kufanya nini?
Na kutetemeka.
Na kutetemeka. Tunagundua kwamba at the first step mwenye alitutimizia wokovu wetu alikuwa ni Yesu, kwa kutoa kafara yake mwenyewe akatuokoa. So ya kwanza Yesu ndiye alifanya nini? Alitimiza. Lakini hii ya pili sanctification, tunaambia kwamba work out your own salvation. Tujifanyie salvation yetu wenyewe. Kwa hivyo inamaanisha hapa we don't have a part. We need just to believe and to trust in the Son of God. But here we have a part or a role to play for our own salvation.
Sanctification.
For our own salvation. So here tuliona ya kwamba it is through the blood of Christ that cleansing is done. Lakini hapa pa pili lazima tujiulize ni nini kinatumika kwa kutuosha sisi. Ya kwanza tuliona kwamba ni blood. The second one ni nini ambayo inatucleanse ama inatuosha? John 17 and verse number 17. John 17 verse number 17.
Inasema hivi. Inasema uwatakase kwa ile kweli,
Ndio. Uwatakase kwa hiyo kweli.
neno lako ndiyo kweli.
Neno lako
Ndiyo kweli.
Neno lako ndiyo kweli. So katika sehemu ya pili ya wokovu wetu tunaoshwa ama tunatakaswa kupitia nini?
Neno.
Kweli ambaye ni truth. Sasa tutaokolewa aje kupitia truth ama tutaokolewa aje kupitia kweli? Ni kusikia tu ndio tutaokolewa kupitia kwayo ama tutafanya nini? Tuko na jukumu gani? Maana hapa tumeambiwa we work out for our own salvation.
Salvation.
Kwa hivyo mimi nastahili work out my own salvation, wewe work out your own salvation, na mwingine yule I work out on his own salvation. Na hapa hii process tumeona ya kwamba it is present continuous.
Present continuous tense.
So as long as you live, you must understand that the process of sanctification is a continuous process.
Tense.
It is a lifetime. Hakuna mahali utafika useme sasa mimi I am already sanctified. Ama mimi nishatakaswa, mimi nimetosheka na kutakaswa.
Hapana. So long as uko hai, unahitaji the process of sanctification to be active in your life. So tumeona kwamba kutakaswa ama sanctification ni kupitia kwa kweli. Hebu nisomee 2 Peter, not second, 1 Peter 1 and verse number 22.
1 verse
1 Peter 1 verse number 22.
Inasema hivi: Mkiisha kujitakasa roho zenu kwa kutii kweli.
Ndio. Mkisha jitakasa roho zenu kwa kutii nini?
Kweli.
Kwa hivyo tuliambiwa kwamba we must work out our own salvation.
Salvation.
How? Kwa kujitakaza roho zetu kupitia nini?
Kutii kweli.
Kutii kweli. Through obeying the truth. So tunatimiza wokovu wetu kupitia kutakaswa kwa kuitii ile Kwa kutii ile kweli.
kweli.
Sasa umeona mahali watu wa Jumapili wamebakia, si ndio?
Yeah.
Watu wa Jumapili wamebakia wapi?
Hapo.
Wamebakia hapa ya kwamba wameokolewa kwa na hawahitaji ku work out their own salvation.
neema
Inamaanisha wao on the part of obeying the truth hapa hawako. But they are just claiming the blood of who? The blood of Jesus. Lakini hapa kwa sanctification hapa hawako. Kwa nini hawako? Truth equals to Psalms 119 verse number 142. Psalms 119 verses number 142. Inasema nini?
Inasema 142 119.
Naam.
Biblia inasema hivi. Inasema Wabaya wa nchi pia.
Naam. Psalms 119.
119 verse
119 142.
Samahani. 142 inasema hivi.
Naam.
Haki yako ni haki ya milele.
Haki yako ni haki ya milele.
Na sheria yako ni kweli.
Sheria yako ni So the law of God is what?
Ni kweli. Truth.
Is truth. And we are sanctified through obeying the truth.
The truth.
So sisi tuko na jukumu la kufanya nini? Kutii nini?
Sheria.
Kutii sheria za Mungu. Lakini watu wa Jumapili injili yao ni kwamba sheria
ziliisha.
Sheria ziliisha. Kwa hivyo wao hata wakivunja hakuna haja. Wataclaim only the blood of who? The blood of Jesus. Hawatii sheria, amri za Mungu. Na amri za Mungu, we need to have the image of who in ourselves. Tunahitaji kuwa na sheria, sura ya nani ndani yetu? Sura ya Kristo.
Kristo.
Na Kristo naye ni sura ya nani?
Ya Mungu.
Ni sura ya Mungu. Kwa hivyo tukiwa na sura ya Kristo, tunakuwa na sura ya nani?
Ya Mungu.
Na sura ya Mungu. Lakini ukiteremka chini utakuta ya kwamba the law of God is the character of who? God is good. Si utapata fungu?
Yeah.
That is the character of God.
God.
If you look again the character of the law of God, utakuta ya kwamba the law of God is good. Hiyo ni, I think ni 1 Timothy chapter 2 and verse number 8. Utakuta God is righteous or God is holy. Ukikuja katika Romans chapter 7 kuanzia verse number 12, utakuta the law is also holy. God is righteous. Ukikuja tena utakuta the law is righteous. So the law equals to the character of God. So how do we get the image of Christ in ourselves? Through obedience to the Truth, so that we have the character of God or the character of Christ in us.
law.
Tunapo obey the truth. So hapo ndipo tunapokuwa sanctified through obeying the truth. Glorification Kabla sijaenda hapo, this justification, tukiwa na sanctuary hapa ambaye hatuna, na ilifaa mudemand muweze kuwa nayo kwa sababu nyinyi ni vijana na mko na nini? Mko na nguvu. Munge demand all the charts ziwe hapa, because hiyo ndio our identity. Ndio mtu akiingia hapa, hata kama ni mgeni ametoka kwingine, anaona sisi si watu wa kawaida. Anajaribu kujua mahali niko ni tofauti na hapa. Kwa hivyo tungekuwa na hizo chart hapa. So chart ya sanctuary inatueleza kwamba imegawanyika katika sehemu tatu: outer court, holy place and the most holy place. So the process of justification inafanyika in the outer court. Outer court ni process gani ya kwanza inafanyika? It is confession, repentance, and then hatua ya pili ni baptism.
Confession,
Umeona hiyo? Baptism. Justification inatoka kwa neno gani? Root word?
Justice.
Justice. So in the outer court, it is where justice is done. What is done? Because sheria ilikuwa imesema mtu akifanya dhambi akufe, so justice ingefanyika tu wakati mtu huyo amefanya nini? Amekufa. Na ndio maana Yesu akakuja kutimiza hiyo nini? Hiyo justice. So that instead of me ama wewe ufe, Yesu akakuja akapay the price. Justice inakuja by paying the price. So Yesu akalipa, akanilipia mimi, wewe, mpaka watu watakaozaliwa baadaye. Yesu akalipa. So justice ikafanyika in the outer court. So inamaanisha baptism, it is justice. Kuna mtu ataenda mbinguni akijua kwamba anafaa batizo na asibatizwe, ataingia?
Hakuna.
Hataingia. Because hiyo ndio justice. Si unakumbuka katika Matthew chapter 3 verse number I think ni 12 or 10. 12 or 10. Wakati Yesu alikuja akitaka kubatizwa na John, John alimwambia nini?
Siwezi.
Siwezi. Hata kuguza viatu vya kamba zako siwezi. Lakini Yesu alijibu akasema nini? Fanya hivyo sasa ili kuitimiza haki yote. Ilibidi Yesu abatizwe ili atimize nini? Haki yote. He was fulfilling all the righteous ama the justice. Ndio maana Yesu alibatizwa. And ukiangalia hiyo process ya the outer court, si kuna cross, si ndio? Cross ina symbolize the altar of the burnt offering. Then ukitoka hapo unakuta the porch, the laver porch ambayo ina symbolize baptism, si ndio? Baptism, sawa? So unapoangalia Yesu, process ya Yesu, process yake, alianza na msalaba, ndio akaingia wapi? Hakuanza na msalaba. Alianza na baptism, akirudi nyuma. Yesu hakuanza na hapa. Alipoingia hekaluni hakuanza na hii. Alianza na kurudi nyuma. Alibatizwa ndio akaingia msalabani. It has significance because Yesu angetangulia hapa because he is not a sinner. He was holy. Hapa panahitaji repentance, confession. Ndio unaanzia hapa. Sisi tunaanzia hapa. Hatubatizi kwanza ndio tukuje. Lazima tuanzie hapa kwa sababu sisi we are sinners. Lakini Yesu hakuwa sinner. Ndio maana anaanzia ubatizo na anaishia msalabani. Lakini sisi tunaanzia msalaba tukiingia ubatizo because we are sinners na Yesu hakuwa mtenda dhambi katika sehemu hiyo.
So hayo yote ndiyo yanafanyika nje. And then Yesu, ubatizo wa Yesu, it covers a lot. It covers a lot. Huyo mwizi aliyekuwa msalabani pale, kama wangekuwa ni Wayahudi, ilimpasa atoke kwa zile misumari kwa sababu amemconfess Yesu. Hiyo ni Luke chapter 24 verse 34. Kwa sababu amemconfess Yesu, kama ingekuwa ni Wayahudi, ingebidi ang'oke pale kwa misumari aende abatizwe. Lakini hakuwa na hiyo time ya kung'oka pale. Lakini tunaona ya kwamba Yesu anamuashua ya kwamba amepata wokovu. So it means that ubatizo ambao Yesu alibatizwa, alibatizwa for such cases. So mtu asikwambie yule hakuenda bila kubatizwa. Yeye aliclaim ubatizo wa Yesu. Kwa sababu hakuwa with any option anaweza kujitoa hapo mwenyewe akaenda kubatizwa. Lakini kama wewe uko na option na unakataa kubatizwa, hauwezi kujilinganisha na yule ambaye alikuwa amepigwa misumari msalabani na hana nafasi ya kujitoa hapo akaenda kubatizwa. That is the outer court. So tunapoingia into the holy place, hapo ndio sanctification process inaanza in the holy place. So in the holy place kuna the table. Kuna the table of showbread. Alafu kutoka kwa the table kuna the golden candlestick. Then ukitoka hapo kuna the altar. Altar of what? Of incense. So in the table, hii ni candle. Na hii ni altar of incense. So sanctuary iko set up hivi. In the outer court, hizo madhabahu zote zilikuwa zimetengenezwa na bronze. And then in the holy place, hizi vitu zote zimetengenezwa na gold. Sawa? Meaning, as you move inner and deeper the sanctuary, ndio inakudemand ujitolee zaidi. Tunaambia kwamba Christ is the way, truth and life. So as we move closer to Christ, ndio inahitaji tujisacrifice zaidi. Because bronze is less valuable than gold. So ndio upate bronze unahitaji gharama kidogo. Lakini ndio upate gold unahitaji gharama kubwa. Na tunajua Yesu anatoka huko akienda huku. Na tunaambia kwamba hawa ndio wamfuatao mwana kondoo kila enda. Kwa hivyo wanapomfuata hivyo wanahitaji kujikana more and more at every step they move. Kila hatua wanayosonga wanahitaji kujikana. Ndio maana Yesu akasema narrow is the way that leads into salvation. So tunapoendelea njia inabana. Tunapopiga hatua njia inabana. Tunapoendelea njia inakuwa inasonga, inasonga, inasonga. Na inahitaji kujikana nafsi
zetu.
Katika hatua ya kujikana tuliambia kwamba yule asiyekana wazazi wake, yule asiyekana ndugu zake, mama yake, mke wake, mume wake, hawezi kunifuata. Alafu akamalizia akasema naam, hata nafsi ya. Kwa hivyo kitu cha mwisho ambacho kita demand itakuwa ni your own life. Utaanza na mali. Hizo mali ni rahisi kutoa. Ni rahisi kutoa. And by the way, kuna mtu ambaye anaitwa Job katika Bible. Job is a representative man. Ayubu ni representative man. Si ati kisa cha Ayubu kimeandikwa tu hapo tunapopatwa na matatizo.
Job is a representative man. Of a representative man, Job ana represent the 144,000.
44,000.
Why? Ni kwa nini Job ana represent the 144,000? Tunaambiwa katika 90 kuanzia page 11. Tunaambia kwamba the world is tired with the spirit of war. Alafu tukaambia kwamba events zitakazofuatia hapo zitakuwa in quick succession, or the final movement will be rapid ones.
Rapid one.
Yaani hujajiandaa hii imeingia. Hujajiandaa hii imeingia. Hujajiandaa hii imeingia. So there is no, hakuna wakati mwingi wa kujiprepare. Na hivyo hivyo tunaona the events ambazo zililetewa Job zilikuwa in quick succession, zilikuwa ni rapid ones. Ya kwanza wanakuja wanasema ng'ombe zote wamechukua. Huyu hajamaliza kuzungumza, mwingine ameingia, anasema ngamia zote zime. Hajamaliza, mwingine anaingia, anasema nyumba nayo imeangukia watoto wa. So hizo events za Job zilikuwa rapid. Na so wenye wanaishi mwisho wa dunia ni 144,000 watakuwa waaminifu. Kwa hivyo movement zao zitakuwa ni za haraka haraka. The final movement will be rapid ones. Then Job kuna wakati alisimama without a mediator. Ni kweli ama si kweli? Kuna kipindi alisimama without a mediator. Why? Restriction ambayo Mungu alikuwa amemwekea na shetani akadai ya kwamba iondolewe kidogo, amjaribu Job aanguke kwa dhambi, Mungu akaondoa. Kuondoa hiyo restriction manake Job kuanzia ya wakati hakuwa na mediator. Na tunaambia kwamba wakati wa 7 plagues, the 144,000 are forced to stand in the presence of the Holy One without an intercessor. Yesu atakuwa amemaliza kazi wakati wa 7 last plagues. Kwa hivyo 144,000 wataachiwa mikononi mwa the evil angels pamoja na shetani, na wata undergo a time of trouble called Jacob's time of trouble, ambayo Job alipitia na Jacob alipitia katika kipindi hicho. Kwa hivyo ni nini kitakachowezesha mtu aweze kupitia katika that time of trouble? Ni nini kitakachomwezesha? Kabla niende hapo, ni nini kitakachomwezesha through the process ambayo ni ya sanctification? Tumeona kwamba the more tunaenda, the more Christian life becomes difficult. The more we need to sacrifice ourselves. So the table ina contain the 12 loaves of bread. Zilikuwa zinapigwa Sabbath, zinawekelewa hapa, zitakuliwa hiyo Sabbath nyingine. Hiyo Sabbath nyingine zingine zina replacewa, zinakuliwa the other Sabbath. So this loaf of bread tunaambiwa katika John 6:27 and the entire book of John chapter 6. The entire book of John chapter 6 ndio tunapata Yesu akiwa anahubiria makutano wengi na akalisha watu elfu ngapi? 5. Mkate 5 na samaki wangapi? Wawili. So walipobaki, what happened ni kwamba Yesu alijua hii ishara ambayo ameifanya, watu watamsumbua sana, wataendelea kumfuata. So Yesu akahepa wanafunzi wake na akahepa wale makutano na akaingia kwa meli na akavuka ng'ambo. So alipoenda, wanafunzi wakawa wanamngoja Yesu, hawamuoni, wakaona giza inaingia. Wakasema sasa sisi tuingie katika meli
Tuende pia.
Makutano wakauliza wanafunzi, Yesu wako wapi? Wanafunzi nao hawana habari. So wanafunzi wakaingia kwa hizo meli wakavuka ng'ambo. Sasa mao makutano wakaanza kumtafuta Yesu, wanamtafuta sana kwa bidii, wanamtafuta. Sasa wakasikia kwa huko ng'ambo. Wakangoja meli, hawaoni meli zikikuja. So kesho yake meli zikakuja, wakaingia ndani. Wakamfuata huko Yesu, wakapata Yesu anahubiri huko ng'ambo. So walipomfuata wakamuuliza, wakamwambia, Master, tulikuwa tunakutafuta sana.
So Yesu akawaambia, nyinyi hamjanitafuta kwa sababu ya ishara. Hamjanitafuta kwa sababu ya ishara. Lakini mnanitafuta kwa sababu ya nini? Ile mikate mlikula jana, tena mnataka mkule leo?
Hata leo.
Na hiyo ndio klasi ya washiriki wengi ndani ya kanisa. Wanamtafuta Yesu ili awasustain katika maisha yao yawe sawa. Alikuja kama hana kazi Sabato. Alikuja kama hajapata kazi. Lakini akipata kazi, hiyo kazi nayo inaanza kumdemand aingie kazi Sabato. Anasema wacha niache Sabato kidogo, nikipata kazi, wacha Sabato ikiingia mimi naingia kazi. So hiyo ndio group ya Christian ambao tuko nao leo hii. Sasa katika John chapter 6, Yesu alipobadilisha hiyo mikate, walikuja wakamwambia Yesu, kweli wewe ni nabii?
Nabii.
Wewe ni nabii, wewe ni mtu wa Mungu. Umetufanyia muujiza, umetutengenezea chakula. Ukifuatilia hiyo conversation, Yesu akapiga kona. Akasema sasa mimi ndimi chakula kishukacho kutoka wapi?
Mbinguni.
Ili kuwape ulimwengu
uzima.
Hey. Hapo sasa ndio shida ilianzia. Ati unasema nini? Aulaye mwili wa Adamu na kuinywa damu yake ana uzima wa milele. Yule asipoula hana uzima wa milele.
Hana uzima wa milele.
Wakavuta kando wakasema, si tuliwaambia huyu mtu huyu ni kama kichwa yake si mzuri. Wakarudi kwake. Wakamuuliza, tupatie
ishara.
Si tayari walikuwa wameconfess kule alipotengeneza mikate ya kwamba wameona ishara ya kwamba huyu ametumwa na Sasa Yesu alipogeuza kwamba yeye ndiye chakula cha uzima, wakaitisha another sign.
Mungu.
Kwa nini wakuridhika na ile ya kwanza? Ni kwa sababu Yesu alikuwa ameondoka katika material things, ameingia katika spiritual things. Hawakutaka. Na ndio maana at the end of that chapter 6 tunaambiwa wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarudi nyuma, wasiandamane na yeye Wasiandamane na yeye tena.
tena.
Wakabaki only 12. Walikuwa ni wengi waliokuwa wanamfuata. Kwa hivyo inamaanisha pia nasi kama tuko historia inajirudia, kuna wengi watarudi nyuma kwa sababu ya material Material possession.
possession.
Sasa the table here, the table ina represent the truth. We need to be acquainted with the truth. Kila youth, kila siku. Si umeona leo tumechelewa chakula kidogo kula, watu wameleta shida, si ndio? Si ni kweli? Si hiyo ni ya kimwili? Lakini kunaweza kuwa na mtu hapa amefast 7 days spiritually, chakula cha kiroho amefast siku ngapi? Hajawahi kula kitu. Lakini hii chakula ya mwili imechelewa masaa kidogo Ai.
kidogo.
Anaona shida. Lakini chakula cha kiroho ambacho Yesu alikuwa anaambia hawa watu, alikuwa anawaambia kuleni chakula cha kiroho, muule mwili wake mwana wa Adamu, wakaleta shida. So sisi nasi, the rate at which we are consuming physical food, it must be equally proportion to the rate we are consuming spiritual food. Na hata the rate at which we are consuming spiritual food must be greater than the rate at which we are consuming physical Ukisoma Romans chapter 8 and verse number 6, tunaambia kwamba mwili na roho vimeshinda,
food. vinashindana.
So kama unataka, unajua ziko katika vita. Sasa wewe ndio unaamua hizo vita. Wewe ndio unafanya nini? Ndio unaamua mwili ishinde ama roho ifanye nini? Ishinde.
So ndio mwili ushinde, unahitaji kuwa strong. Strong. Ndio spirit ishinde, inahitaji kuwa strong. Na wewe ndio unalisha hizo zote mbili. Unalisha mwili na unalisha spirit. So kwa kulisha, wewe mwenyewe una determine hizo vita. Ni mwili utakushinda ama ni roho itashinda mwili. Ndio maana Yesu akasema katika Matthew chapter 6, when ye fast, when you fast, when you fast. Sio if you do what? You fast. Yesu hakusema if you fast, alisema when you fast. Meaning it is a must. Mkristo yoyote afanye nini? A fast. Sio kupingana. Na roho ya unabii inatuambia true fast is doing what? Abstaining from all kinds of stimulating foods. Na hapa kwa fasting, katika sanctuary on the Day of Atonement, Israelites wote walikuwa na fast, hawakuli kitu, hawakuwa wanakula kitu. Walikuwa wana afflict their souls. So on the Day of Atonement kama walikuwa na fast, na hiyo ilikuwa ni type, so it means in the antitypical Day of Atonement, spiritual Israelites ni lazima wafunge. So Adventista msabato yoyote ambaye ameclaim ujumbe malaika watatu na anajua ya kwamba Yesu ako in the most holy place, it is a must for him to fast. And the true fast is abstaining from all kind of stimulating foods. So inamaanisha mtumishi Collins anaposimama hapa akifundisha ujumbe wa afya, inastahili ufanye nini? Inastahili utii. Akisema usile hiki, usile hii, usile hii, akisema kula hii, kula hii, kula hii, si ya kwamba anakushurutisha, bali anakusaidia ili mwili usiweze nini? Usiweze roho, bali roho iuweze mwili. Na kuna a connection in eating and overcoming sin. If you eat bad, you will never overcome sin. If you eat well, you will overcome sin. Adam, test ya Adam ilikuwa ni about food. Do not eat this, eat that. Yesu alipokuja jangwani, mahali Adam, the first Adam waliangukia, it was about food. Jaribu la kwanza la Yesu, it was about turning stone into bread. The stone that is spoken there, jiwe ambalo shetani alimwambia Yesu abadilishe, leo hii watu wanatafuna mawe, wamemsikiliza shetani na wameanza kutafuna wamefanya mawe imekuwa chakula.
Bye. Chakula.
Kitu chochote ambacho Biblia imesema usile, that is a stone. Usikunywa soda, wewe unakunywa. Usibomoe mandazi, wewe unabomoa. Usikule nyama, wewe unasema hii ni ya kienyeji, sijakula ya broiler. Usikunywa maziwa, sukari. So hiyo ni mawe. Watu wamebadilisha stone into being food. Na wakati Yesu anabatizwa, Mungu anamwambia kwamba this is my son, this is my son. Na wewe unapobatizwa unafanyika kuwa the son of who? The son of God.
God.
God. Na shetani sasa alikuja baada ya Yesu kubatizwa, maana alisikia sauti ikisema this is my son. Anakuja kuanzia hapo to test your sonship. Kweli wewe ni Mkristo wa kweli? Anatestiwa na nini? Na chakula. So Mkristo wa kweli utamtest na vile anavyofanya nini? Anavyokula. It is not a condemning message, by the way, because sanctification Is a lifetime process. Watu watacope with polepo. Lakini usikuwe umekaa miaka 3 na unasema ni lifetime process. Mimi nazungumzia tu kwa wageni wetu ambao ujumbe huu ni mgeni kwa wasisikue kuwa condemned. It is a process. Si ya kusema pap nimeacha zote. Zingine zinachukua time. Zinachukua time. Reformation inachukua time. Hautakuja tu na useme, nataka nikue kama yule. Utaenda polepole, Mungu atakujalia and that strength to overcome atakupatia na utashinda. Na Paulo anasema yeye alaye asifanye nini? Asimhukumu yule anayefanya nini? Asiyekula. Usio ukule nyama, ukiona mtu anakula nyama unaanza kumfungulia maquotation. Hapana. Ukiona mtu ameshuka. Kwanza sisi tulipoingia kwa hii ujumbe tulikuwa na moto. Tulikuwa na moto. Tukipewa Bible study hapa na tuone mgeni amekuja na ameshuka. Nilikuwa nafundisha kuhusu ubatizo, lakini nitatafuta mbinu mpaka vile nitafika Timotheo wa kwanza 2. Sasa unashindwa, ulikuwa kwa ubatizo. Umefika aje Timotheo wa kwanza 2:9? Umefika aje Kumbukumbu la Torati 22:5? Unaona? So hiyo ni zamani za nini?
Za ujinga.
Zamani za ujinga. So unakuta huyo mtu akienda labda amekwazika na hata rudi Hata rudi tena.
tena.
That is not the way of working to save a person. Dhambi ambayo Yesu aliipaza kama tarumbeta publicly ilikuwa ni dhambi ya watu ambao wanaitwa hypocrites. Hypocrites ni wale wanajua ukweli lakini they have decided to disobey Yeye alikuwa na sound as a trumpet.
the truth.
Na dhambi ya system alikuwa na sound as a trumpet na hakuwa anaogopa. Hiyo ndio dhambi tunaambia tusiogope. Lakini dhambi ya mtu individual huwezi kui sound as a trumpet. Kuna difference. Kama sasa nyinyi ingekuwa sasa mumeamua kufanya dhambi moja nyinyi wote. Tuseme kama sasa tumechelewa na hiyo imekuwa ni mazoea yetu. Sisi wote dhambi ambayo inatushika sisi wote ndio dhambi ambayo inahitaji to sound as a trumpet. Lakini dhambi ya mtu binafsi unamtafuta mwenyewe.
Mwenyewe.
Unamtafuta mwenyewe. Si kuja hapa. Utakuwa unatoa tu haya mafungu, huyo mtu anasema si mafungu tu huyu jamaa anatoa kwa sababu ya mimi. Naona. Na hiyo sermon haitamsaidia. Haitamsaidia. Itakuwa inamhukumu, inamkata. Naona? So hapo pia tunajiandaa vile tutakuwa the candle stick. Hiyo yenye nimezungumzia imetupeleka kwa candlestick. Candlestick manake ni proclaim, kuhubiri pamoja na maisha yake kureflect. Hata unapoenda kuhubiri unakuta huyu mtu mahali unahubiri hapa, unakuja butchery ndio hii, butchery ndio hii, butchery ndio ile, butchery ndio ile. Sawa? Ukitaka yule mtu akusikilize, usijaribu kuguza butchery. Moses, sijui kama unanisikia, na Erastus na Enoch. Ukiwa unahubiri mahali unaona butchery ndio ile, butchery ndio ile, butchery ndio ile, usijaribu kuguza usiguze. Ukiona mahali unahubiri, saluni ndio hiyo, saluni ndio hiyo, saluni ndio hiyo, usiguze nini? Usiguze saluni. Ukiona mahali unahubiri hapa na jamaa kwa hapa na mutura yake anakatia watu, ndio huyo pea pea. Usijaribu kuhubiri kuhusu hiyo mutura. Na hizi ndio quality za kwenda kuhubiri. Ukienda ukute mahali kuna Wakristo, kuna Waislamu, halafu kuna Waadventista wa nominal.
Kitu ya kwanza, uko na maadui wangapi? Wata? Unaweza kuwavamia kwa pamoja, uwaweze? Hapana, hautawaweza. So utaangalia common enemy. Utaangalia common
enemy.
Waadventista, watu wa Jumapili na Waislamu. Common enemy ni nani?
Waislamu.
Ni Waislamu?
Waislamu.
So utakusanya Wakristo wote muwe kikapu moja. Muvamie nani? Muislamu. Kwa hiyo kikapu Wakatoliki wako watakuwa pande yako. Kwa hiyo kikapu Waadventista wako watakuwa pande yako. Kwa hiyo kikapu watu wa Jumapili watakuwa pande yako. So Muislamu akikasirika akuja kuleta vurugu, wale watamwambia hapa hapana, ataogopa. Mko we? Ukishamalizana na Muislamu unatafuta common enemy number 2. Ni nani? Watu wa Sunday, kwa sababu SDA nomi na watafika, munyama, kanisa yenu iko wapi? Muwavamie. Ukishamalizana na hawa unaingia kwa ambaye ni SDA no Hivyo utamaliza mkutano.
wa mwisho nomino.
Lakini ndio umeanza. Ati nifungulie Qur'an. Umemaliza na Qur'an, nifungulie catechism. Ai, hautawaweza. Fungua fundamental beliefs. Hiyo mkutano umalizi, itaisha na utapigwa. So hizo ni mbinu za kuwatafuta nini? Za kuwatafuta watu. For example, Dada White, sikumbuki quotation. Anatuambia the most effective way to preach is door to door evangelism. So wewe uniambie umeingia kuhubiria
mtu.
Ulipoingia ameweka hapo nyama, chai, mkate na majani. Si ndio? Makosa yenye utafanya ni uanze kumwambia nyama ni mbaya. Nyama ni mbaya. So utajaribu kutafuta the attention ya huyu mtu, kujaribu kusympathize na kile ambacho anafanya, kumleta karibu, ili baadaye atakuja kuelewa kile alichokuwa anafanya ni mbaya. Wewe unaweza kwenda kuhubiria mtu. And by the way, that angel's message haingeweza kumaliza kazi yake isipokuwa imeunganishwa, imekuwa empowered na Revelation 18. Revelation 18 ni justification by faith. Na tunaambia kwamba pioneers were to present an uplifted savior to the world. So hakikisha jambo la kwanza kama umeingia into door to door evangelism, uplift Jesus as the savior of the world.
World.
Wachana na Sabato kwanza kidogo tu. Si ya kwamba umeiacha. Wachana na Jumapili kwanza kidogo. Hebu jaribu kueleza huyu mtu mbona Yesu akaja akafa. Hebu jaribu kuanzia hapo. Unajua sisi tunaingia Ezekiel, Kutoka 20 na siku ya kwanza ndio umeingia na unafungulia mtu Kutoka 28. Huyo mtu amezaliwa Jumapili kuanzia maisha yake yote. Jaribu kwanza kwa nini Yesu akafa. Jaribu kufuta hiyo notion, maana wameambiwa sheria za Mungu ziliisha. So wakati utaanza kumwambia kwa nini Yesu kafa, automatically itamleta kwa amri za nani? Za Mungu. Ataanza kusema kweli hiyo ndio ilifanya Yesu akafa, na mimi ndio bado namsulubisha. Unaona, it has that convicting power. Lakini ukianza tu sheria direct, sheria unajua iko na mambo mangapi? Condemn or sheria iko na two side. Ikisema thou should not have any god beside me, it also means that you will have
another god.
Not another god.
Gods.
Ikisema usiibe inamaanisha hautai.
Hautaiba.
So kuna wale hawataiba na kuna wale hawatai. So wale ambao hawataiba wako on the positive side of the law. Wale ambao wataiba wako on the negative side of the So the law Inawacondemn.
law. condemn.
Na wenye wako on the positive side, the law inaandamana na mibaraka. So huyu mtu anavunja sheria, tuseme ya amri ya 4. Umeenda kumhubiri, usimhubirie vile amevunja hivyo, atapata condemnation gani? Lakini inastahili umhubirie, ukitunza hii sabato ndio hizi baraka utazipata, utatakaswa, dhambi zako zitatolewa, utafanikiwa katika mambo yako yote. Na kuna mwingine anaweza hubiri, umevunja hii, utapata magonjwa. Mungu alisema ukivunja amri zako utapata magonjwa. Dunia inaomboleza. Unaona dunia inaomboleza kwa nini? Umetia unajisi dunia. Hiyo ni condemnation. So mtu kama ni mgeni ataangalia Mungu kama Mungu asiye na upendo, Mungu anaye hukumu, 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 hukumu watu. Kwa hivyo hiyo ni kinara cha taa. The altar of incense. Ukisoma Psalms 141 paragraph number 2, tunaambia kwamba maombi yetu inafaa ipae juu kwa Mungu as an altar of or as an incense. Kwa hivyo kijana, lazima usome neno la Mungu na linapokubadilisha una share na the others, and then lazima uwe mtu wa maombi. Lazima uwe mtu wa maombi. That is about sanctification. The Church of Laodiceanism, kanisa la Laodikia, shida iko wapi? Shida haiko hapa. Shida iko on sanctification.
Sanctification.
Na hii ndio inaenda kuproduce a shaking. Hiyo ndio inaenda kuproduce a shaking among God's people.
Shaking.
So next lesson tunaingia how sanctification inaenda kuproduce a shaking in God's people. Kuna mtu ako na swali moja niulize? Yes, brother. Psalms 141 paragraph number 2, verse number 2. Kuna mtu ako na swali? So lazima umeke jitihada ya kwamba neno la Mungu asubuhi unalisoma, mchana unalisoma, usiku unasoma neno la Mungu. Maisha yako yanaangaza, alafu uwe ni mtu wa kuomba. Ukisoma neno na usiombe, hiyo ni bure. Soma neno, omba. Kama ni list, yani umeshikana sana, at least two ifanye mara mbili kwa nini? Kwa siku. Maana the sanctuary ilikuwa na sacrifice ya morning and evening.
Evening.
Ukiamka, piga magoti, omba, soma mafungu kidogo, ondoka uende kazi. Ukitoka kazi ukirudi, kabla ulale, soma Biblia kidogo, omba, alafu ufanye nini? Ulale. That is kama hauna time, umefinyika sana, lakini you need kusoma Biblia. Kuna fungu katika John chapter 2, First John chapter 2, I think ni verse 13, inatuambia kwamba nawaandikia vijana kwa sababu mmefanya nini? Mmemshinda yule. Si tunajua vile Yesu alimshinda muovu. Alimshinda kwa kusema imeandikwa. So meaning vijana wako na neno ndani ya, ndio maana wanamshinda muovu. Kijana, usipokuwa na neno ndani yako, ukajazwa na neno ndani yako, hawezi kumshinda nani? Alihangaisha wana wa Israeli jangwani. Na wewe ukiwa peke yako tu na huna neno, atakuhangaisha na atakupoteza. Kwa hivyo tunapoomba, piga magoti, omba, God, nahitaji unipatie the present truth message. Unataka nifanye nini leo? Unajua, ongea na Mungu kama rafiki. Tutazungumzia kuhusu maombi kama tutapata muda. When you are going to prayer, be sincere and honest. Ongea na Mungu kama rafiki yako, ongea na Mungu kama baba ya. Unajua mtu anapiganga magoti anaomba na anaanza kuhubiri tena kwa maombi. Anaanza kuhubiri. Tumekuja Sabato, ulisema katika Kutoka, ikumbuke siku ya Sabato itakase. Anaomba huyo, lakini anahubiri. Maombi inastahili yawe straight to the point.
To the point.
Mungu, mimi nahitaji uniwezeje hii na hii na hii.
Nahitaji unisaidie hii na hii na hii. Mungu, mimi nimeshindwa leo. Nimeona niko chini sana. Naomba unipatie nguvu. Direct to the point. Si kupiga hivi. Unajua unapoomba malaika
Wanangoja.
wapeleke maombi haraka. Sasa unawachelewesha, wanangoja huyu mtu atamaliza saa ngapi? At the end umehubiri hapo, ndani ya haya maombi hakupatikani ombi ndani yake yenye watapeleka. So unakuwa direct to the point. Si Bwana Mungu aweze kuwabariki.
Pia na
Tuombe. Baba wetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu tunakushukuru. Utakaso unaletwa kwa kutii kweli. Sisi kama vijana hatuna nguvu isipokuwa Kristo uweze kuwa ndani yetu kutuwezesha kuitii kweli. Kuna wale ambao bado wanapambana na dhambi katika maisha yao na katika maisha yetu. Kristo utuhurumie, ututakase, utusamee na utupe uwezo wa kuweza kumshinda yule mwovu. Tunaomba ya kwamba yale ambayo tumeweza kujifundisha yataweza kutusaidia katika sehemu moja ama nyingine, ama yataweza kumsaidia mtu mwingine asiyekuwa hapa tukimpelekea maneno haya. Bwana, jina lako likatukuzwe na hutuhurumie ili tuweze kupatikana katika ufalme wako kupitia kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini.
Amina.
Amina.
1 2. Sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ningependa tukuwe na kipindi cha dakika kama 30 za uimbaji, karibu dakika kama 30. Nani anahisi ya kwamba tumbo yake inaitisha chakula? Nani anasikia ya kwamba anahitaji kula? Tumbo yake haiko sawa, inaitisha. Haya, asante. Tunaweza tukajinyoosha dakika 5 alafu turejee ndani. Jinyooshe dakika 5 turejee ndani, tuanze na kipindi cha uimbaji tunapojiandaa kwa ajili ya mwalimu mwingine wa afya baada ya muda kama dakika 30 ama 40. Tunapeana dakika 5. Uweze kujinyoosha ikiwa utakimbia kule, uweze kurejea kwa haraka. Choristers, msiende mbali, tunataka tuanze na nyinyi, mtuongoze.